Leonard Mbali, habari ya BBC.
BBC kwema, habari za Wasafi.
Wasafi ni kwema kabisa. Leo tumekutana Morogoro, kulikoni Morogoro?
Leo tuna shughuli ya kihistoria, tuna shughuli ambayo nasema ya kihistoria kwa sababu ni moja ya shughuli adimu iliyotuleta huku. Kuna aliyewahi kuwa mkuu wa shule yetu ya Rungwe Sekondari, ambapo zama zake kulikuwa na mafanikio ambayo yanatajwa kwamba hayajawahi kutokea, shule kuongoza kitaifa mara kadhaa, na watu kuwaimarisha katika nyanja nyingi sana, iwe kupata stadi nyingi za maisha, ufugaji, kilimo na vitu vingine. Kwa hiyo tukaona yamekuwa yakizungumzwa mengi, watu wanaofanya mazuri wanapokuwa wameondoka duniani. Sisi hatukutaka hivyo kama jamii ya watu waliosoma Rungwe, tukaona tumtafute. Kwa hiyo tukajiunganisha, tuko wengi, wengine wako nje ya nchi, wengine wapo hapa nchini, lakini kwa sababu dunia kijiji sasa hivi, kupitia kundi la WhatsApp tukaorganize kuhakikisha kwamba leo tunakutana naye hapa, tumwambie yale ambayo tunadhani kwamba ni matokeo ya jitihada zake alizozifanya miaka 30 iliyopita, miaka 20, wengine miaka 10 na iliyopita.
Sawa sawa. Mnao walimu wengi sana ambao waliwafundisha, na ni kwa nini mmeamua kumfanyia mwalimu huyu?
Yeye alifanya mambo ya tunu. Unapofanya mambo ambayo ni tofauti na wengine, ni lazima utastahili hiyo heshima. Yeye ni mtu ambaye alikuwa kiongozi wa juu.
Tumezoea sana Watanzania na Waafrika kwa ujumla kumsifu mtu anapokuwa amefariki au ametoweka katika dunia hii, lakini nyinyi mmeamua kufanya hivi ingali bado ipo hai. Hii inaleta tafsiri gani na ina taswira gani kwa jamii nzima?
Ujumbe mkubwa ni kwamba jamii badilike. Kuandika katika mitandao ya kijamii wasifu wa mtu mzuri wakati hayupo ni kama unakuwa tu unajiimbia wimbo ambao hauna ala. Kwa hiyo ninachodhani ni kwamba ifike wakati sasa wale watu ambao wamefanya mambo ya tunu waambiwe bado wakiwa hai wapo. Kwa hiyo sisi tumekuja tofauti kabisa na kuleta somo hilo kwamba mtu msifu angali hai.
Nje ya sifa hizi ambazo mnataka mpe akiwa hai, ni kitu gani kingine ambacho mnataka kumtendea mwalimu huyo?
Kuna mambo ambayo tumefanya makubwa tu ambayo siwezi kuyasema hapa. Kuna michango mikubwa tu, atatoka tu na donge nono tu.
Mwalimu alikuwa ni mtu anayedelegate, ukimwona ameonekana kuna jambo, unaona bwana. Alafu sio kwamba wanafunzi tu walikuwa wanamuogopa, nafikiri hata walimu walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunamuona yani kama vile mnyama mkali. Sasa lazima umuogope, lazima umheshimu. Na kwa kweli kutokana na hilo kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaongea nao kwa sababu ya walimu na wanafunzi kumuogopa, mpaka unasema mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Mwaka 91 walimu wakawashawishi wanafunzi wafanye mgomo, na kweli wakafanya mgomo, wakafanikiwa, akahamishiwa Wanike. Lakini mwalimu, nataka kukuambia ni Wanike Wanging'ombe nafikiri. Yes. Lakini ninachotaka kukuambia, wamenituma niombe samahani kwa niaba yao kwamba wao kama wanafunzi hawakuwa na nia hiyo wala hawakujua, kwa sababu kukubali kushawishiwa na walimu kufanya kile kilichofanyika, Rungwe haijabaki tena ile. Imedrop hata kwenye ramani sasa hivi haipo kabisa.
Mwalimu wetu kuna kitu kimoja alikuwa na uwezo wa kuwasoma wanafunzi wake na akajua vipaji vyao. Kwa mfano, wanafunzi walikuwa wakifika pale, anawapanga katika vitengo mbalimbali. Kuna wanafunzi walikuwa wanaenda library. Ulikuwa ukipangwa library, wewe ni kichwa, sio mchezo. Kuna wanafunzi alikuwa anawapanga bustani, kuna wanafunzi walikuwa wanapangwa kwenye miradi ya ng'ombe, kuna wanafunzi walikuwa wanapewa monitor. Huwezi ukapewa tu hivi hivi.
Majina yangu mimi naitwa Lwena Michael Lima. Kazi yangu mimi ni mwalimu. Nimefanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Pamoja na kufundisha, nimewahi kuwa mkuu wa shule nyingi, lakini shule hasa ambayo inahusika sana hapa leo ni shule ya sekondari ya Rungwe. Nilipopata taarifa hii nikaona huu ni muujiza actually umeshuka kutoka kwa Mungu. Mpaka hawa wanafunzi wangu wakakaa wakafikiria kwamba wanitafute mimi, wakae na mimi tuzungumze.
Tu, yani wazungumze na mimi kwa kutaka kunijulisha kwamba wamefurahishwa na uongozi wangu ama na kazi yangu. Kitu hiki nilikuwa ni ajabu kwangu, maana haitokei katika hata mimi shule niliposoma, nilipomaliza shule nilifungasha tu nikakimbia zangu. Wakati mgumu palikuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa form 4, alifanya matukio kijijini huko mabaya sana. Adhabu yake tulipokaa ilibidi kumfukuza shule. Sasa mtoto huyu alikuwa na akili sana, ilibidi niamue nikose maendeleo ya shule au nimfukuze mwanafunzi. Kwa hivi nilivunja sheria ya kielimu na kiutu na kimalezi, nikamrudisha mwanafunzi yule shuleni kusudi aweze kuniongezea first class. Shuleni kazi yangu iliyonipeleka pale ni kwenda kufundisha, na ni kufundisha hasa hasa, sio ile legelege, ni kufundisha kitoke kitu kinachoeleweka. Mwanafunzi atoke aende akaeleweka kwamba huyu ni mwanafunzi ametoka kwenye shule. Kwa hivyo nilibidi niwe mkali, na nilikuwa mkali kweli kweli kama mwanafunzi hataki kuelewa ninachosema mimi. Sababu wewe unataka, umekuja hapa kusoma, leo unatafuta kitu kingine, basi yani pale unapishana na malengo ya shule. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanapishana na malengo ya shule.